Kuna watu hapa wanasema mimi kifungo changu ni lazima niwe naenda kwa mchungaji kila siku. Mwingine anasema mimi kifungo changu ni very special. Yaani ni very special. Yaani maombi yangu yanatakiwa ni maombi makubwa. Ndivyo unavyoona wewe unamwazia Mungu kitu gani? Mungu anakuwazia mema. Alafu wewe unamwazia Mungu kama wewe ya kwako ina vifungo, yani vifungo vyako ni vikubwa mno ambavyo yani wewe ni zaidi. Maana yake umemfanya Mungu kushuka chini. Kuna andiko anasema kwamba vile unamuinua, unaposema nani ataenda mbinguni ni kama unamshusha Yesu kwenda chini, lakini unaposema nani ataenda kuzimu ni kama unamuinua Yesu kwenda juu. Watu wangapi tunamshushaga Yesu kwenda chini? Tunamfanya Yesu, tunamshusha Yesu kuzimu. Kuzimu alishashuka akachukua ufunguo, ufunguo ameweka mabegani mwangu, ni kufungua na kukuweka huru. Na kila aminie huo ufunguo uko mikononi mwake, anaweza kufungua. Hata wewe unaweza kujifungua. Haleluya. Malizia hapo tukaingia kwenye maombi. Nani anakutisha? Mfalme yupi? Mamlaka yapi? Ni kwa sababu huna maarifa ya kimungu. Ni kwa sababu hujajua umeokolewa kwa neema. Wengine wanasema ni matendo yao, wengine wanasema ni juhudi zao, kwa sababu wanajitahidi kuishi na kushinda dhambi. Ni neema tu imetuweka hapa. Soma mtu wa Mungu, tuingie kwenye maombi.
Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Bwana Yesu amekaa mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho.
juu sana kuliko ufalme wote.
Hebu sema Bwana Yesu yuko juu sana kuliko ufalme wote. Hebu fanya kama unafumba macho yako kidogo, vuta hisia, sema Yesu yuko juu sana kuliko ufalme wote. Toka kwenye uzembe wa kiroho. Hakuna ugonjwa wowote mbele za Bwana. Moyo unasikia. Nataka nikwambie hakuna kinachomshinda Mungu, ni wewe unapomuwaza Bwana. Muujiza wako uko mikononi mwako. Hey, namna ya kuishi na kufa ipo katika uweza wako, ipo katika mdomo wako, kwenye kinywa chako. Ulimi wako umebeba kitu gani? Leo Bwana akupe ulimi wa wale wafundishwao.